Tupate na kuishi mbele za Bwana. Tembea katika angizo la Bwana, tembea katika njia zipendezao Mungu. Haya ndiyo matarajio ya Mungu siku ya leo. Ni kwa maana tunayo nafasi katika ulimwengu huu kutembea katika njia za Bwana. Tunayo nafasi mbele za Bwana jioni ya leo kutembea na kutembea katika njia zipendezao yeye. Ni kwa maana hayo ndiyo matarajio yake jioni ya leo, ya kwamba tutembee katika njia zake, tutembee katika angizo lake. Ni kwa maana katika kila ile hali nakwambia kwamba kuna tumaini, katika ile hali nakwambia kwamba kuna kupendeza Mungu, na ni kwa njia tu ya imani utakapochukua hatua la kukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ni kwa maana yote yanawezekana, yote yanawezekana kupitia kwa Yesu Kristo. Yote yamewezekana kwa wengi, imewezekana jana na siku ya leo kuna kwake mwingine itawezekana, na ni kwa njia tu ya imani. Ni kwa maana elimu ya Mungu ilipitia kwa Yesu Kristo, ni kwa maana ni kwa nguvu za Mungu siku ya leo kuna wokovu, ni kwa njia tu ya Mungu siku ya leo kuna kuondolewa dhambi, kuna kuhesabiwa haki. Ni kwa maana hivyo ndivyo Bwana anavyonena nasi siku ya leo. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu. Mungu wetu anatujali, Mungu wetu anataka kukuokoa siku ya leo. Ondoka katika njia zako, ondoka katika mipango ya kando, ondoka katika mihadarati, ondoka katika ibada za miungu, ondoka katika ushirikina, ondokeni katika njia ambazo ni za dunia hii. Ni kwa maana ulimwengu huu na yote yaliyomo ni ya siku chache. Ni kwa maana Yesu Kristo yuaja siku ya leo. Sema ya kwamba njooni kwangu, kwangu kuna tumaini, kwangu kuna msamaha wa dhambi, kwangu kuna wokovu. Ni kwa maana Yesu Kristo ana mamlaka ya kutenda hayo anayonena kwetu siku ya leo, na ni kwa njia tu ya kuamini mbele za Bwana. Ni kwa maana tumeona akitenda kwa wengi, wengi amewapa msamaha wa dhambi siku ya leo, wengi wameokoka. Ni kwa maana Yesu Kristo ana mamlaka. Yesu Kristo kwa jina hili kuna mamlaka na kuna uwezo. Ni kwa maana ni jina ambalo litendao ishara na maajabu kwa yule atakayeamini. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu jioni ya leo. Tafuteni yaliyo mema mbele za Bwana, chagueni kutembea katika angizo la Mungu. Ni kwa maana ile hali kuna matumaini, katika ile hali kuna wokovu, katika ile hali kuna msamaha wa dhambi. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu, na ndiyo maana Mungu alichukua nafasi kupitia kwa Yesu Kristo. Ni kwa maana kupitia kwa mwili wa Yesu siku ya leo kuna matumaini. Kupitia kwa mwili wa Yesu Kristo siku ya leo kuna wokovu. Liiteni jina la Bwana tupate na kuokoka. Liiteni jina la Bwana tupate msamaha wa dhambi. Liiteni jina la Yesu tupate msamaha wa dhambi. Liiteni jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana ni katika jina hili kuna yote tunayohitaji katika ulimwengu huu. Katika Yesu Kristo kuna yote. Ni kwa maana yeye ni Bwana wa yote, ni kwa maana yeye ameinuliwa kuliko yote. Na siku ya leo kuna hiyo nafasi ya kuchagua kutembea katika njia zipendezao Mungu wetu, kutembea katika angizo la Bwana, kutembea katika angizo la Mungu ndiyo matarajio ya Bwana katika mioyo yetu, kutembea katika neno la Bwana, kutembea katika angizo la Bwana ndiyo matarajio ya Mungu mbele zetu siku ya leo. Ni kwa maana Yesu Kristo anaitana, Yesu Kristo yuaja, Yesu Kristo atarejea, yataweza kuwahukumu. Sema ya kwamba ni jina ambalo limeinuliwa kuliko majina yote, ni kwa maana ni katika jina hili atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Ni kwa maana ni jina ambalo Mungu amelifanyia kazi, ni jina ambalo kwa upendo siku ya leo kuna matumaini. Kila goti na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Ni kwa maana hakuna jina jingine Ambalo Mungu wetu aliye muumba wa vyote amewapa wanadamu ni jina la Yesu Kristo, jioni ambayo leo ambayo inatenda kazi. Ni katika jina hili kuna tumaini, ni katika jina hili kuna msamaha wa dhambi, ni katika jina hili kuna kuzaliwa upya, ni katika jina hili kuna kuhesabika haki mbele za Bwana, ni katika jina hili kuna tumaini, ni katika jina hili kuna wokovu, ni katika jina hili Mungu wetu anasema siku ya leo, chagueni, tafuteni kutembea katika njia zangu, ili ya kwamba tupate kuishi mbele za Bwana. Na kila tawi lisilozaa matunda mema ukatwa na kutupwa motoni. Siku ya leo nakwambia kwamba ikiwa utembei katika njia za Bwana, uko katika hali ya hatari. Siku ya leo ikiwa utii neno la Bwana, nakwambia kwamba jioni ya leo siku zako zinahesabika. Jioni ya leo ikiwa utembei katika agizo la Bwana, nakwambia kwamba unaishi wakati mgumu, ni kwa maana Yesu Kristo yuaja. Nakwambia kwamba ikiwa utembei katika neno la Bwana, ikiwa utembei katika agizo la Bwana, nakwambia kwamba siku zako zinahesabika, ni kwa maana Yesu Kristo anarejea kama alivyonena ya kwamba nitaenda na nitarudi. Nakwambia kwamba Yesu Kristo, hili ndilo hakikisho mbele zenu ya kwamba tunaishi katika kilele cha unabii kama alivyonena ya kwamba nitarejea. Nakwambia kwamba Yesu Kristo yuaja, Yesu Kristo anarejea, Yesu Kristo atakuja siku moja, Yesu Kristo atakuwepo. Na nakwambia kwamba kama wewe uzai matunda yaliyo mema, ni tawi ambalo litakatwa na kutupwa katika ziwa la moto. Kama uzai matunda yaliyo mema, wewe ni mfano wa tawi lisilozaa matunda yaliyo mema na ukatwa na kutupwa katika moto. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Tembea katika njia za Mungu siku ya leo, kuwa tawi kama ilivyo katika Yohana 15 ya kwamba na kila tawi lisilozaa matunda yaliyo mema ukatwa na kutupwa katika moto. Siku ya leo usingoje wakati huo wa kukatwa, usingoje wakati huo wa hasira ya Mungu. Siku ya leo tunaishi katika siku za rehema. Siku ya leo tunaishi siku ambazo ni Mungu wetu angali anaitana. Ni kwa maana mlango ungali wazi, ni kwa maana mlango bado haujafungwa. Yesu Kristo anasema njooni kwangu, kwa maana kwangu kuna tumaini, kwa maana kwangu kuna kupumzika, pumziko la kweli, pumziko la milele lapatikana katika Kristo. Pumziko la kweli lapatikana katika Kristo. Ni kwa maana wengi wamepata pumziko, wengi wamepata matumaini katika Yesu, na ndiyo maana habari hizi zinahubiriwa ya kwamba ni katika Kristo nakwambia kwamba utahesabiwa haki mbele za Bwana. Ni katika Kristo nakwambia kwamba kuna kuondolewa aibu. Ni katika Kristo pekee siku ya leo kuna kusamehewa dhambi. Ni katika Kristo pekee siku ya leo kuna kuondolewa aibu. Ni kwa maana Yesu Kristo anaitana, anaitana kwa kinywa chake, jifunzeni kutoka kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo, njooni kwangu, jifunzeni kutoka kwangu. Yesu Kristo anaitana, sema ya kwamba mimi ni mnyenyekevu, mimi sipati hasira upesi. Siku ya leo Yesu Kristo anakuita ya kwamba njoo kwake upate wokovu. Ni upendo wa Mungu kwetu. Upendo wa Mungu kwetu ni upendo wa ajabu. Rehema za Mungu kwetu ni za ajabu. Ni kwa maana ni kupitia kwa Kristo siku ya leo nakwambia tunatumaini. Ni katika Kristo pekee siku ya leo nakwambia wokovu unapatikana. Ni katika Kristo pekee msamaha wa dhambi unapatikana. Ni kwa maana hakuna jina lingine mbinguni na katika ulimwengu huu ambalo linatenda mambo hayo, ni jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo nakwambia kwamba katika jina hili hatuna shaka, katika jina hili tuna matumaini, katika jina hili hakuna wasiwasi. Ni kwa maana Yesu Kristo ana mamlaka, Yesu Kristo ana nguvu, ana uwezo wa kutenda nayo yasema jioni ya leo.
Ikiwa anasema kuna wokovu, na kuhakikishia kwamba kuna wokovu wa milele. Ikiwa Yesu anasema kuna msamaha wa dhambi, nakwambia kwamba ni kweli Yesu Kristo anasamehe dhambi. Ikiwa Yesu Kristo anasema njooni, ikiwa Yesu anasema kuna kupumzika jioni ya leo, na kuhakikishia kwamba kuna pumziko katika Yesu Kristo. Kuna kupumzika utakapompa Yesu Kristo nafasi katika moyo wako. Ni kwa maana hakuna kupumzika mahala pengine, ni kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna pumziko mahala pengine, ni kupitia kwa Yesu aliye Bwana, aliye na mamlaka, aliye na nguvu, aliye na uwezo ya kutenda yale yanayonena kwa kinywa chake. Tunapendwa na Mungu, na ndiyo maana siku ya leo unaishi, na ndiyo maana siku ya leo hujaangamizwa, na ndiyo siku ya leo ungali unatembea na kufanya shughuli zako. Tunapendwa na Mungu, na ndiyo maana siku ya leo umepata nafasi mbele za Bwana. Na hivyo basi Mungu wetu ananena nasi, ni kwa maana amefungua nafasi kwako, amefungua nafasi kwangu. Siku ya leo anaitana, ni kwa maana asema ya kwamba tafuteni yaliyo mema, tafuteni njia zangu, tembeeni katika njia zangu, ni kwa maana kwa njia zangu kuna tumaini, katika mipango yangu kuna wokovu, katika njia zangu kuna matumaini. Neno la Bwana kwetu na ni kupitia kwa njia la imani, ni kwa maana ni katika jina la Yesu siku ya leo kuna matumaini, ni katika jina la Yesu siku ya leo kuna kuhesabika haki mbele za Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa maana tunapendwa na Mungu. Ninapoenda kuomba jioni ya leo kwa mtu anayesema ya kwamba nimesikia neno la Bwana jioni ya leo, nataka kumpa Yesu Kristo nafasi akuwe Bwana aniokoe, nipate msamaha wa dhambi, ni kupitia kwa njia ya imani. Nataka kuomba na mtu anayesema ya kwamba kuanzia leo hii nataka kukubali, nataka kutafuta njia za Bwana. Nataka kuomba na mtu anayesema ya kwamba jioni ya leo ni kwa maana Mungu amenena, nitatembea katika njia zake. Nitaomba na mtu anayesema ya kwamba ni kwa maana Mungu amenena, siku ya leo nitatembea katika agizo lake. Ni kwa maana amenena, siku ya leo nitaanza kutembea katika maisha mapya. Siku ya leo ni kwa maana Mungu amenena. Tafuta mtu anayesema ya kwamba taka kutafuta katika maisha, kutembea katika njia za Mungu, ni kwa maana Mungu wetu amenena nasi jioni ya leo. Nataka kuomba ninapoenda kumaliza ujumbe wa siku ya leo, na mtu anayesema ya kwamba nitampa Yesu Kristo nafasi haniokoe siku ya leo. Mtu anayesema ya kwamba taka Kristo anisamehe dhambi zangu, ni kwa maana tumekwisha kujua ya kwamba hakuna jina lingine, hakuna msamaha kwa mwingine, ni kwa Yesu Kristo pekee. Jioni ya leo ninapoenda kuomba, taka kumpa Yesu nafasi. Leo hii ndio kipindi cha rehema. Leo hii ndio wakati wa kupata njia za Bwana. Siku ya leo ndio siku ya wokovu. Ni kwa maana hatujui ni kwa nini neno la Bwana limekuja jioni ya leo. Hatuwezi tukajua ni jambo gani ambalo Mungu anatarajia kutenda baadaye. Ni kwa maana sema ya kwamba utakaposikia neno lake, utakaposikia sauti la Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni kwa maana hajui ni kwa nini neno la Bwana limekuja kwetu masaa na wakati wa leo. Chukua hatua la imani, ni kwa maana Bwana na Mungu amenena nasi jioni ya leo. Tafuteni yaliyo mema ili tupate nafasi ya kuishi mbele zake. Tembeeni katika njia zake ili tupate kuishi mbele zake. Ni kwa maana Mungu wetu hajatuangamiza, ni kwa maana Mungu wetu angali ametupenda. Siku ya leo chukua hatua la kumwamini Mungu na utapata msamaha wa dhambi na utapata tumaini na kuna wokovu na kuishi milele pamoja na Bwana. Ni kwa maana